Ninaitwa Godrick Ngoli, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Leo ninataka kujibu swali ambalo watu wengi wamekuwa wamejiuliza, hivi chuo cha mipango ni chuo cha namna gani? Kifupi kabisa tunasema chuo cha mipango ni chuo cha kimkakati ambacho kilianzishwa na serikali ya awamu ya kwanza chini ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa madhumuni au malengo ya kuandaa wataalamu wa mipango. Wataalamu hawa kazi yao ni kupanga, kusimamia, kutekeleza na kutathmini mipango ya maendeleo. Azima ya kuanzisha chuo cha mipango tangu mwaka 79 kilipoanza mpaka leo bado iko vile vile, na tunaona ushahidi huo ambapo tunaona taasisi yoyote ile ili iweze kupata maendeleo ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ni lazima itumie eza, wengine wataita kitengo au wataita idara au kurugenzi ya mipango. Na sisi kama chuo cha mipango tuna wahadhiri mahiri ambao wako tayari kwa ajili kabisa ya kutoa mafunzo ya muda mrefu, lakini tu sio mafunzo ya muda mrefu kwa ajili ya kuandaa maafisa mipango hawa, lakini pia hata kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa maafisa mipango na maafisa wengine wote wanaohusika na maendeleo ili kuwajengea stadi za msingi katika utekelezaji wa majukumu yao. Na nimalizie tu kwa kutoa wito kwa walezi, wazazi na wananchi kwa ujumla. Kama ana mtoto ambaye ana ndoto ya kuwa afisa mipango, basi chuo sahihi cha kumpeleka kijana huyo kwenda kutimiza ndoto yake ni chuo cha mipango. Na sisi kama taasisi tumejipanga kutekeleza majukumu yetu kwa weledi na umahiri wa hali ya juu.